Sheikh anasema fazawjatu salihatu tu'inu ar-rajula ala ta'ati Allahi wa rasuli, mwanamke mwema anamsaidia mume juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Watuwaffiru lahu alhayata alhani'ata as-sa'idata, watuwaffiru lahu yani watukathiru lahu alhayata alhani'ata as-sa'idata, na anamfanyia uwingi na kumkithirishia huyo mume maisha ya utulivu yenye saada yenye ufaulu. Wayamanuha ala sharafi, na anampatisha amani juu ya utukufu wake aliyokuwa nao, wa irdhihi, na heshima yake, wa malihi, na mali yake. Mwanamke anapokuwa mwema, basi utukufu wa mtu unabakia pale pale, na heshima yake inabakia pale pale, na mali yake inabakia pale pale. Watahtarimu zawjaha, na anamheshimu mumewe, anamheshimu mumewe, ndio mke mwema. Lakini mwanamke anazungumza na mumewe kama anazungumza na shoga yake, anazungumza mabaya kwa mumewe pasi na kujali, anazungumza anachokitaka kwa mumewe pasi na kujali, na huyo hafai. Mwanamke azungumze maneno yaliyokuwa mazuri kwa mumewe, amheshimu mumewe, wa ta'rif lahu huquqahu wa fadlahu, na ajue kwa mumewe haki zake na fadhila zake, ajue kwa mumewe haki zake na fadhila zake, au anashukurani na mumewe. Kuna baadhi ya wanawake wanahudumiwa na waume zao katika hali ya uzuri na kwa hali ya utimilifu kabisa, lakini pamoja na hayo hawana shukurani, hawazungumzi vizuri na waume zao, hawawaheshimu, na wanapozungumza nao wanazungumza nao wanapotaka wao. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haithu qala, na amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema qalbun shakirun wa lisanun dhakirun wa zawjatun salihatun tu'inuka ala amri dinika wa dunyaka khairu maktanaza an-nas. Qalbun shakir, moyo wa shukurani, moyo wa kushukuru. Yani wewe kuwa na moyo wa kushukuru, ijapokuwa ni wachache katika waja wa Allah wenye kushukuru, kama ambavyo Allah anavyosema katika Qur'an, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, na wachache mno katika waja wangu ni wenye kushukuru. Moyo wenye kushukuru, walisanun dhakirun, na ulimi wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa zawjatun salihatun, na mke mwema, tuinuka ala amri dinika, anayekusaidia juu ya jambo la dini yako. Mke mwema ambaye anakusaidia juu ya jambo la dini yako, wa duniaka, na jambo la dunia yako, khairu maktanaza nnas, hii ni bora ya vile vitu ambavyo watu wamejiwekea hazina. Yani katika vitu ambavyo wamejiwekea hazina watu, basi hivi vitu ambavyo vimetajwa katika hii hadithi ni bora zaidi. Wa fi riwaya, na katika riwaya, liyattakhidhi ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah. Liyattakhidh ahadukum qalban shakiran, ajifanyie mmoja wenu moyo wa shukurani, yani mmoja wenu ajitengenezee moyo wa shukurani, wa lisanan dhakiran, na ajalie ulimi wake ni wenye kumdhukuru Allah na kumtaja Allah, wa zawjatan mu'mina, na aoe mke muumini, tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah, mke wa kumsaidia mmoja wenu jambo la akhira. Kwa mwanamke mwema ambaye atakaye kusaidia jambo la akhira. Asifatu thania, sifa ya pili, al-khuluqul hasan, tabia njema. Tabia njema, mwanamke ana tabia njema. Tabia njema maarufu ni zile tabia ambazo mfanyaji wake anakuwa anasifiwa kisheria. Hizi ndizo tabia njema. Kwa mwanamke lazima awe na tabia njema. Miongoni mwa tabia njema kwa hiyo tunasema al-khuluqul hasan kal haya, kama ilivyokuwa haya, mke au na haya.
Miongoni mwa tabia njema ni kuwa na haya. Wal karam, na ukarimu. Mwanamke awe mkarimu, asiwe mchoyo. Mwanamke akiwa mchoyo, wewe unaweza ukapata watoto kwa mke mwingine. Wakikaa kwa huyu mwanamke akiwa mchoyo, shekhe, watoto wako watakaa na njaa na watalala na njaa. Na tabia ya uchoyo ni katika tabia ovu. Walbashasha, na mwanamke awe na uso wa bashasha, wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Al-akhlaqul hasana, tabia mzuri, tubidu anir radhail, zinamweka mbali mtu na mambo maovu. Ar-radhail jamu radhila wa hiya al-khaslatu dhamima. Tunaposema radhila ni al-khaslatu dhamima, tabia mbovu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na tabia mzuri, tabia njema, hizi tabia mzuri zinamweka mbali na mambo maovu, wasayiati, na mabaya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, takhayyaru linutafikum fankihu al-akfaa wa ankihu ilayhim. Takhayyaru linutafikum, chagueni wanawake na kwa ajili ya mani yenu, kwa ajili ya mani yenu. Kwa aliposema linutafikum ay limaniyikum, chagueni kwa ajili ya mani yenu. Fala tadauhu illa fi asrin tahirin, fala tadauhu, msiweke mani yenu illa fi aslin tahirin, isipokuwa katika asili tahara. Wal muradu takhayyaru almanakiha, chagueni kwa kuoa, chagueni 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 sehemu ya kuoa. Fankihu al-akfaa, yani fala takhtaru illa kuf'an, msiwachague isipokuwa wale ambao wanaendana na ninyi, msiwachague isipokuwa wale ambao wanaendana na ninyi. Sawa sawa, wanawake mnaowaoa au wanaume mnaowaozesha, wao wanaendana na ninyi. Waankihu ilayhi, na hawa ambao wako sawa sawa waozesheni, waoweni kwao na ninyi muwaozeshe wao. Asema walkafaatu fil hadithi inma hiya fi ad-din wal khuluq faqat. Na maana alkafaa yani kuendana, alkafaa ikiwa na maana kuendana na kufanana katika hadithi, hakika si mingine jambo lilivyo linakuwa katika masala ya dini na tabia peke yake. Wakila, na imesemwa fi nasabi wal makanati wal ma'ishatu wad-din wa ghairiha. Wakila, na imesemwa maana ya kuendana fi nasab, katika nasaba. Kwa sehemu ambayo nasaba yako na mwanamke zinaendana. Kadhalika ozeshe sehemu ambayo nasaba yako na huko unapoozesha kunaendana. Wal makana, na nafasi katika jamii, nafasi katika jamii, nafasi yako wewe na unayemuoa au unapoozesha iwe inaendana. Wal maisha, na maisha, wa dini na dini, wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivi. Lakini muallif yeye anasema kwamba kuendana kuliko zingatiwa katika hadithi ni dini na tabia peke yake. Asifatu thalitha, sifa ya tatu, an takuna bikran, mwanamke kuoa au bikra, au ni bikra. Bikra katika madhhabu ni yule mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa, hajawahi kuingiliwa katika ndoa wala katika uchafu wa zina. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazawwajul abkara fa innahunna a'dhabu afwahan wa antaqu arhaman wa arda bil yasir. Tazawwaju al abkar, oweni wanawake mabikra, fa innahunna a'dhabu afwahan, kwa sababu wao ni watamu wa vinywa, vinywa vyao vitamu, yani kinaya an tib qublatihinna, Kinayatun an tibi qublatihinna wa tibi kalamihinna, hiyo ni kinaya kutokana na uzuri wa kisi zao, wa tibi kalamihinna, na uzuri wa maneno yao, wa kaunihi aladha, na kuwa kisi zao kadhalika maneno yao yana ladha zaidi kuliko wale ambao wamewahi kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu asili walikuwa na haya. Asili hao wanawake wanapokuwa mabikira hawajawahi kuolewa wala hawajawahi kufanya uchafu wa zina, asili yao wanakuwa na haya. Kwa hata wanapoolewa wanakuwa wanachagua maneno ya kuongea na waume zao. Lakini kama mwanamke amewahi kupita huko alafu kaoa, jiandae kisaikolojia. Ukikutana na maneno maovu, vumilia. Vumilia. Na ndio maana tunaambiwa kwamba mwanamke bora ni bikira. Anasema wa antaqu arhaman, yani wa akthar arhaman, ay auladan, na ni mwingi wa watoto. Hajaanza kutumika. Maana kunapomuoa kama kuanza kumzalisha, unaanza kumzalisha wewe. Wa ardha bil yasiri, na ni mwenye kuridhia na kidogo anachokipata. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndio anaona maisha yenyewe ndio hayo hayo. Umemtoa kwa baba yake, amekuja kwako, maisha atakayekuta kwako ndio ataona hayo hayo. Labda aharibiwe. Labda aharibiwe. Yaani akutana mashoga huko mtaani alafu wewe wanamharibu. Lakini bikira kama bikira ambaye hajawahi kuolewa, atakachokikuta kwako atakuwa ni mwenye kuridhia. Maana yake ni kama mwanamke amewahi kuolewa, kama huko alikotoka kulikuwa na pesa pesa, alikuwa anabadilisha mboga, alikuwa anakula chakula anachokitaka, akija kwako lazima upate shida. Na lazima masimango yatakuwepo. Lazima masimango yatakuwepo na rududi za chini chini zitakuwepo kabisa. Utaambiwa bana, wewe unajua kabisa una hela, si ukalime ufuta huko. Abu Sefa sema sio kweli eh? Lakini mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, anachokipata ndio hicho. Yeye ndio anaona maisha yenyewe ndio anakuwa hivyo kwa sababu hajawahi kuolewa aslan. Tayeb. وقال عليه الصلاه والسلام، na amesema Mtume صلى الله عليه وسلم لجابر بن عبد الله، mwambia Jabir ibn Abdullah, halla bikran tulaibuha wa tulaibuka. Kwa nini sasa Jabir sio mwanamke ambaye ni bikra, huo unamchezea na yeye anakuchezea? Mtoto mdogo wewe. Kwa michezo lazima. Mtoto mdogo michezo lazima, na wewe inabidi muda mwingine uwe kama mtoto mdogo. Kama mtoto mdogo, yani kuna wakati inabidi uwe kama mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha, alikuwa mama Aisha, unajua ilikuwaje? Alikuwa anatafuta ile michezo ya kucheza watoto wadogo, anapeleka kwa mama yetu Aisha achezee. Bwana, mtoto mdogo hajamaliza michezo, anaweza katika madangi ndani ya nyumba shehe kabisa. Haya yanaweza katokea. Kwa hiyo kuna wakati yeye anaweza kataka michezo. Kwa hiyo akiwa mtoto mdogo, yani bikra, utacheza naye na yeye atacheza na wewe. Lakini akiwa mkubwa atakuwa yuko busy. Atakuwa yuko busy. Haya yani yashampita. Ya mpaka baadhi ya watu, vipi bwana? Mambo bwana si sasa wakubwa bwana. Anamwambia si wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu ameshapitiwa na hayo. Kwa hiyo yani khalasi muda wake ushapita. Wa fil Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari anasema watudhahikuha watudhahikuka, watudhahikuha, na ili wewe umchekeshe, watudhahikuka, na yeye akuchekeshe wewe. Wa fil hadithain, na katika hizi hadithi mbili ambazo zimetangulia, hathun ala nikahi al-abkar, kuna kuhimiza kuoa mabinti mabikra, kuna kuhimiza kuoa mabinti mabikra. Walakin kad yaridu amran yaj'alu min al-afdal zawaj thayyib, lakini inawezekana kutokea jambo litakalofanya bora mke ambaye ni thayyib.
Inawezekana mazingira yakapelekea ikawa bora kuoa mwanamke ambaye ni thayyib. Yani pamoja na kusema kwetu bora kuoa mwanamke ambaye ni bikra, lakini anaweza ikatokea mazingira kuoa thayyib ikawa ni bora kuliko bikra. Kama fi hadithi Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu, kama ilivyo katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu annahu tazawwaja imra'atan thayyiban, yeye alikuwa ameoa mwanamke thayyib, yani ambaye ameolewa. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, halla jariyatan tulaibuha wa tulaibuka, kwa nini usioe binti bikra? Jariyatan bi maana bikra, kwa nini usioe bikra wa kumchezea na wewe kukuchezea? Faqala Jabir radhiallahu anhu akasema, inna abi halaka, hakika baba yangu amefariki, wataraka banatin, na ameacha mabinti wengi. Baba yangu kafariki, acha mabinti wengi. Wa inni karihtu an ajiahunna bimithlihinna, na mimi nikachukia kuwaletea mwanamke mfano wao wao. Kaja mabinti wengi, yani kule nyumbani wako wengi tu mabinti wadogo wadogo. Sasa mimi nikaona shida kumleta mfano wao wao, yani kumleta mdogo mdogo kama ambao wako nyumbani, sababu nikileta mdogo mdogo kama wale ambao wako nyumbani inawezekana wasimheshimu, yani wakaona huyu kama sisi tu, si umri unaendana. Haya inatokea, yani kama baba yeye ana mabinti wadogo wadogo, akaenda kuoa binti mdogo, ahyana anakosa heshima kwa wale watoto. Lakini mwenyewe Jabir radhiallahu anhu akaleta hoja yake kwa nini ameoa mwanamke mkubwa. Akasema fatazawwajtu imra'atan, kwa nikaoa mwanamke mkubwa, yani thayyiban, ambaye amewahi kuolewa, takumu alaihinna wa tuslihuhunna, wa kuwasimamia wale mabinti ambao wako nyumbani aliowaacha baba na kuwatengeneza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barakallahu lak, Allah kubariki. Wa kullu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam thayyibat ma ada Aisha, na wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni mathayibu isipokuwa Aisha. Wanawake wote ambao Mtume aliwaoa walikuwa ni mathayib, yani walikuwa wamewahi kuolewa isipokuwa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Hikma ya hilo ahli ilmu wamezungumza katika vitabu, sio muda wake wala sio sehemu yake wala muda wa nusu. Wazawaju min bikrin afdal, kwa hiyo kuoa mwanamke ambaye ni bikra ni bora, illa idha tazawaja thayyiban liannaha tu'ilu aitaman, isipokuwa atakapoa mwanamke ambaye ni thayyib, ambaye atakayekuwa anawasimamia mayatima. Tu'il bimaana taqum bima yahtajuna ilayhi, tu'il bimaana taqum bima yahtajuna ilayhi, anasimamia vile ambavyo hao mayatima wanavihitajia, kama ilivyokuwa imetokea kwa wale ambao walikuwa wameachwa na baba yake Jabir radhiallahu anhu. Walitakuma bitarbiyatihim wa kafalatihim, na asimamie kuwalea na kuwasimamia. Bitarbiyatihim fil i'tiqadi wad din, kuwalea itikadi na dini. Tarbia inakuwa inataalaka na mambo ya dini. Wa kafalatihim, na kuwasimamia bitu'am wa sharab wa nahwihim, kwa chakula na kinywaji na mfano wa vitu namna kama hiyo. Kwa hiyo tuna tarbia na tuna alkafala. At-tarbia inaendana mambo ya dini na imani na itikadi. Walkafala ni usimamizi, kuhakikisha watoto wamekula, wamelala, wameoga, wamevaa. Hii ndio tofauti baina ya tarbia na alkafala. Au litabri qatil imra'atin mata zawjuha, au mtu akaoa mwanamke ambaye ni thayyib ili kusudi kufunika na kuzima hisia za yule ambaye amefiwa na mumewe. Mtu anaweza kuwa thayyib kwa sababu hiyo. Almutawaffa anha zawjuha, mwanamke ambaye amefiwa na mumewe, kaishi na mumewe, mume akafariki, wewe ukaenda kumuoa ili kusudi yani umliwazi kutokana na kufiwa na mumewe. Hilo halina shida, linakuwa linafaa na utapata thawabu kwa ajili hiyo. Au talaqaha zawjuha, Wa arada infafaha wasatra alaiha, au kaachwa na mumewe alafu yeye akataka kumkinga na maasi na kumstiri, kaachwa alafu yuko yuko tu, mtu akaangalia kwamba sawa amewahi kuolewa, lakini dada wa Kiislamu salafia mashallah, mujtahida katika mambo ya dini, anasoma dini, hijabu pamoja na ameachwa lakini haachani nayo, si mtembezi, mtulivu, lakini shida ameachwa na mumewe, sababu walioachana wao huijui, lakini wao kadhania kwamba bwana mimi nikienda kumuoa tutaendana. Ukaenda kuoa, Kwa hiyo kuoa kwako ukawa unakusudia kumkinga na machafu na kumstiri, hilo halina neno. Au idha kana sababu huwa dinu thayyibil qawi, au ikawa sababu ni dini ya yule mwanamke ambayo ni thayyib, ambayo ni kawi na nguvu kweli, ni thayyib, amewahi kuolewa, lakini bwana ni mutamasika bidini, mustaqima, mutahajiba, ni mwenye kushikamana na dini, tena amenyooka, anavaa hijabu. Kwa bwana mwanamke si ndio huyu bwana, dini anayo, ha warajau intifai biha, na mtu akatarajia kunufaika nayo. Wakad yakunu sabab talaba muswaharati aqwami salihina, na inaweza ikawa sababu ni mtu kutaka uko wa watu ambao ni wema, uko wa watu ambao ni wema, yani watu ni wazuri, familia mzuri, kidini wako sawa sawa, wana binti yao waliwahi kumwozesha, yule binti akaachwa, na wewe unataka ukwe kwenye maeneo kama hayo, ukaoa yule binti kwa ajili ya kutaka ukwe kwa hawa watu wema, hiyo haina shida. Au lahum jahun yantafi bihi fi umuri dunya wal akhirah, au familia ya huyo mwanamke ambaye ni thayyib ina cheo ambacho yeye atanufaika nacho katika mambo ya duniani na mambo ya akhera. Tumalize hizi sifa alafu tutaswali asiri. Asifatu arabia, sifa ya nne katika vitu ambavyo vinapelekea mwanamke achaguliwe na vitu ambavyo wewe unashauriwa mwanaume umuoe, antakuna mutaallimatan, mwanamke awe mutaallim, au amesoma lau kidogo, au amesoma yani lau amefuta ujinga fi umuri dini, yani kusudiwa katika mambo ya nini? Katika mambo ya dini. Tabani kuna wakati unaweza kuwa mwanamke kweli kweli mjinga, hajui kitu, na akawa ni mwanamke bora, lakini yule aliyesoma akiwa bora anakuwa ni bora zaidi kuliko mjinga asiyesoma. Kwa hiyo sababu hautasumbuka na baadhi ya mambo, hautasumbuka na baadhi ya mambo, hautaanza tena eti umfundishe swala, umfundishe hijabu, sijui umfundishe kitu gani, yani uanze kumfundisha Qur'ani. Kwa hiyo mwanamke awe ni mutaalima, awe amesoma lau kidogo, laana aljahila tut'ib zawjaha, kwa sababu mwanamke mjinga anampa shida mumeo, mwanamke mjinga anampa shida mumeo. Miongoni mwa shida ni hizo. Sasa mwanamke huyu inahitaji afundishwe mambo mengi, kwa mwanaume lazima au ni mwenye kupata shida. Wa aqila, na mwanamke mwenye akili. Sheikh, kuna wanawake hawana akili. Mwanamke inabidi awe na akili. Kuna wanawake hawana akili, sio kwamba hawana akili hawajui kwamba hii pesa, huu wali, huu ugali, hivyo wanajua. Lakini Sheikh, watu wa hovyo, Sheikh, watu wa hovyo, kwa maana ya watu wa hovyo. Yaani si ajabu yale mambo ya ndoa yeye ikawa hajari, yeye kitu talaka kwake ikawa kitu cha kawaida, ni muovu, anazungumza anachokitaka, linalomjia kichwani ndilo analolisema. Wanawake wa sampuli kama hii wako, hawa hawana akili. Kwa mwanamke ambaye ana akili, mtulivu, wadhatu nasabi, na mwenye nasaba, ambaye ana familia, yani ambaye ana baba. Kwa mwanamke ambaye ana baba, kuna maswali mengi ambayo yanapatikana, yani yule ambaye anapatikana ndani ya ndoa. Toba, mwanamke ambaye anapatikana nje ya ndoa anaolewa, hakuna neno, lakini kuna baadhi ya mambo kidogo yanaleta shida baadaye.
Mfano wakati unataka kumuoa utaanza sasa walini nani, simu zitaanza kwa mashehe, eti shekhe, sasa unajua mwanamke mwenyewe bwana anataka kumuoa bwana, unajua ni wa nje ya ndoa, tunafanyaje? Yaani ukianza hayo mambo tayari ni shida. Kwa hiyo kuna kuwa na nao fulani ya yani hadhi fulani, yani kupungua yani. Lakini pamoja na hiyo tuseme ni haramu, lakini kwa mwenye baba inakuwa ni bora. Asifatu khamisa, sifa ya tano, an takuna waludan, mwanamke awe ni mwenye kuzaa sana, au mwingi kuzaa, au mwingi kuzaa. Azae sana. Kama unajua kwamba bwana familia fulani hawana sifa ya kuzaa sana, inajuzu. Yani kama unataka kutamata tu unaweza ukaenda kuoa. Lakini kwa mke ambaye sifa yake ni ya kuzaa sana, hii ni bora. Haithu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwaduda alwalud, wawe ni wanawake wenye mapenzi wanaozaa sana. Fa inni mukathirun bikum, kwa sababu mimi nitajifakharisha kwa wingi wenu. Wayurafu dhalika min ummi zawja, na linafahamika hilo kwa mama wa mke. Yani linafahamika kwamba mwanamke anazaa sana kwa kumwangalia mama yake, wa khalatiha, na mama zake wadogo, wa akhwatiha, na dada zake, wa karibatiha, na wale wanawake wake wa karibu. Wa fi madhhab bila ummi, wa fi madhhab bila ummi, na katika madhhab asiye na mama. Katika wanawake ambao ni bora kwa wale mwanamke ambaye hana mama, yani ambaye amefiwa, hana mama, kwa maana mama yake amefanyaje? Amefiwa. Limadha? Liannaha rubbama afsadatha alayhi, liannaha rubbama afsadatha alayhi, inawezekana huyu mama kamharibu binti yake kwa mumeo, lakini vile vile inawezekana kamtengeneza, inawezekana kamharibu na inawezekana akamtengeneza. Kwa majlisi ya kwanza tusimame hapa tuswali al-asr, kisha baada ya swala tukaeni tuendelee. Barakallahu fikum.